Baadhi ya wajasiriamali hawafahamu kabisa umuhimu wa kutengeneza hesabu za biashara. Kuna kundi lingine la wajasiriamali wanafahamu umuhimu wa kutengeneza hesabu za biashara. Moja kati ya hesabu za biashara ni taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara, ambayo baadhi ya wajasiriamali hawafahamu umuhimu wake. Sasa basi, kuna faida gani ya kutengeneza taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara? Video hii inaeleza jinsi ya kupata faida 4 kutoka taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie faida 4 za kutengeneza taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara. Yaani kwa lugha ya Kiingereza wanaita balance sheet. Unapotengeneza taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara yako, unapata faida zifuatazo. Moja ni kufahamu kiasi cha mali inayomilikiwa na biashara. Mbili ni kufahamu kiasi cha madeni ambayo biashara inadaiwa. Tatu, kufahamu kiasi cha faida ambayo biashara imezalisha tangu ilipoanzishwa. Na nne, kufahamu kiasi cha mtaji ambacho kimeongezeka tangu biashara ilipoanzishwa. Kufahamu kiasi cha mali inayomilikiwa na biashara. Hii taarifa huonesha mali inayomilikiwa na biashara ikijumuisha nyumba, bohari, mashamba, bidhaa mbalimbali, magari, vifaa mbalimbali na furniture. Taarifa hiyo pia huonesha kiasi cha uchakavu wa mali inayomilikiwa na biashara. Vile vile hii taarifa huonesha madeni ya wateja wanaodaiwa na biashara na kiasi cha fedha ambacho kiko benki na kwenye ofisi za biashara. Kufahamu kiasi cha madeni ambayo biashara inadaiwa. Hii taarifa huonesha kiasi cha madeni ambayo biashara inadaiwa. Madeni hayo ni pamoja na mikopo ambayo biashara imekopa. Vile vile taarifa huonesha kiasi cha madeni yatokanayo na bidhaa au huduma ambazo biashara imepewa kwa mkopo, yaani kwa Kiingereza wanasema on credit. Kufahamu kiasi cha faida ambayo biashara imezalisha tangu kuanzishwa. Hii taarifa pia inaonyesha kiasi cha faida ambayo biashara imepata tangu ilipoanzishwa. Vile vile taarifa huonyesha hasara ambayo biashara imepata tangu ilipoanzishwa. Kufahamu kiasi cha mtaji ambao umeongezeka tangu biashara kuanzishwa. Hii taarifa pia huonyesha kiasi cha mtaji ambacho kimewekezwa kwenye biashara tangu ilipoanzishwa. Vile vile taarifa inaonyesha kiasi cha mtaji ambacho kimeongezeka kutokana na uwekezaji uliofanywa na biashara. Umuhimu wa kutengeneza hesabu za biashara. Ili kufahamu hali ya mali kwenye biashara, madeni na uwekezaji uliofanyika kwenye biashara, inabidi utengeneze hesabu za biashara. Kutokuweka hesabu za biashara yako husababisha kutafahamu hali ya mabadiliko ya mali, madeni inayodaiwa na hali ya mtaji wa biashara. Unachoshauriwa kufanya ni kutengeneza hesabu za biashara yako kutumia njia zifuatazo. Moja ni kuajiri mhasibu ambaye atatengeneza hizo hesabu. Mbili ni kutengeneza hesabu wewe mwenyewe ukitumia accounting packages mbalimbali ambazo zinapatikana. Na tatu ni kumtumia mshauri, yani consultant, ambaye atatengeneza hesabu za biashara yako. Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza jinsi ya kupata faida 4 kutoka taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara, yani balance sheet. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.